Pema pabaya panamuita.
Panamwita.
Ah.
Mkataa pema pabaya panamwita.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube chaneli yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Uhali gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2026. Tuko hapa kuendeleza lile gurudumu la uchambuzi wetu wa magazeti kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu. Naitwa Olivia Moses, niko na Charles Fabian mchambuzi wetu wa siku zote. Mambo vipi?
Bana, mimi niko vizuri. Jumatatu ya hii leo iko salama, iko poa. Naamini weekend ilikuwa nzuri, lakini vile vile ukurasa wa wiki hii tunaifungua kwa uzuri mno.
Valentine iliendaje?
Ilikuwa njema na tunachoshukuru kwamba tulimaliza salama.
Uhai upo.
Hapakuwa na uhai upo, hapakuwa na mkwaruzano wala vurugu.
Sawa sawa.
Yeah.
Bila kusahau nyuma ya kamera tunaye director Majani.
Ndio.
Tuanze hivi. Una magazeti gani leo?
Magazeti mimi ninao mengi, lakini miongoni mwa hayo ni pamoja na gazeti la Uhuru, ukweli daima ninalo hapa, lakini ninalo gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii.
Sawa. Sawa.
Vile vile ninalo gazeti la Mwana Sports special kwa ajili ya kukata kiu ya michezo.
Sawa. Sawa sawa. Hapa mimi nina gazeti la Mwananchi, wa Machinga pamoja na gazeti la Majira.
Okay.
Tuanze kwenye gazeti la Mwananchi, tunaambiwa Wasira ataja makundi ya kusaka maridhiano.
Okay.
Ataja wajibu wa serikali, agusia jamii zilizopoteza ndugu, mali, waliopata ulemavu yaliyotokea Oktoba 29. Asema hakuna kesi za kisiasa nchini, asisitiza hakuna haki bila amani. Ehe, hayo ni maneno ya Wasira.
Yeah.
Ndiyo. Utayapata yote hayo kwenye kurasa namba 4. Utitiri maduka ya tiba asili ni dawa sumu au biashara?
Oho. Hapo sasa.
Ehe, hapo utaipata kwenye kurasa namba 2 kuijua hayo yote kwa kina. Vikwazo vya mfumo wa anwani za makazi Zanzibar. Vikwazo vipi?
Ndio.
Kurasa namba 21 utaipata hapo. Umoja wa Mataifa wavutiwa uthabiti wa mifumo nchini. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Nimalizie tu kwenye gazeti la Mwananchi. Vyoo shuleni kung'oa wakurugenzi na marasi. Habari hiyo kwa kina zaidi utaipata kwenye kurasa namba 5 kwenye gazeti la Mwananchi. Karibu hapo kwako.
Yes, nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima Jumatatu ya hii leo limeandika taarifa nyingi, lakini miongoni mwa taarifa hizo taarifa ambayo imekolezwa wino mweusi imeandikwa Rais Samia gumzo kimataifa.
Sawa.
Gumzo lipi hilo? Habari picha anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisalimiana na baadhi ya viongozi, lakini nje na hapo kuna taarifa nyingine ambayo inamwonyesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mwigulu Lameck Nchemba, lakini kichwa cha habari kimeandikwa kwa wino wa rangi ya kijani, chenyewe kimeandikwa Mwigulu atema cheche, madedi kaeni chonjo. Kuna kitu gani ambacho Mwigulu anakizungumzia hapo? Lakini kwenye gazeti hili hili la Uhuru kweli daima limejikita na taarifa isemayo TRA yaanza kutekeleza agizo la Rais Dr. Samia. Agizo lipi ambalo alilitoa? Ukikamata nakala yako ya Uhuru utakutana nayo hii habari kwenye ukurasa wa 5 kwa uzuri na utaisoma.
Sawa.
Lakini nje na hapo, aamrisha diplomasia ya kimkakati. Ni nani huyo? Unaweza ukakutana na gazeti la Uhuru ukweli daima tarehe hii ya 16. Hizo habari ambazo nimekudokeza zipo kwa kina. Yeah.
Sawa. Kwenye gazeti la Wamachinga tunaambiwa TRA yaanza kutekeleza agizo la Rais Samia.
Ndio.
Ehe, ni suala la kuongeza wigo utoaji wa huduma wilayani Karatu. Kamishna Mkuu Mwenda asema Rais Dr. Samia aliahidi kuongeza wigo kodi ndani ya siku 100.
Yeah.
Hatua za utekelezaji ndio zimeanza.
Siku 100 tayari zishaisha.
Ndiyo.
Okay.
Mambo mazuri hayo.
Tunaangalia utekelezaji sasa.
Sawa sawa. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo hapo kwa kina zaidi.
Ndio.
Tanzania kuendeleza ushirikiano kiuchumi Angola, Ethiopia na Komoro. Habari hiyo pia kwa kina utaipata hapo kwenye kurasa namba 7 kwenye gazeti la Wamachinga.
Ndejembi, kiwanda cha nguzo za zege TCPM Tabora si tishio sekta binafsi. Kakanusha hivyo.
Ndio.
Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Na nimalizie tu kwenye gazeti la Wamachinga, NMB yadhamini TRI Nations Livestock Expo kwa milioni 300, serikali yaipongeza. Kurasa namba 4 utaipata habari kwa kina. Karibu sana hapo kwako.
Okay, gazeti la Nipashe niko nalo mkononi, na katika gazeti hili la Nipashe bwana, taarifa ambayo imeandikwa kwa kukolezwa wino ama taarifa kubwa kwenye gazeti hili imeandikwa mishahara mipya bado mtifuano. Imeandikwa hivyo. Mishahara mipya bado Mtifuano gani?
Bado mtifuano.
Kwenye hili gazeti la Nipashe lina hiyo taarifa, lakini habari nyingine imeandikwa Lissu kizimbani tena kumkabili shahidi wa saba hii leo. Ni habari ambayo ipo kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa pili, imeandikwa kwa ufupi hapo, unaweza ukaingia ukaweza ukaisoma.
Sawa.
Na habari picha inaonekana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akiwa ameonekana hapo. Lakini Othman, bila haki ya uchaguzi wananchi hugeuka watumwa, imeandikwa hivyo ukurasa wa 7. Habari hiyo ipo kwa kina. Lakini shambulio la ua mlinzi na kujeruhi, imeandikwa hivyo. Lakini kwenye habari nyingine kwenye gazeti hili la Nipashe, masoko yaliyogharimu mabilioni yakosa wateja, ukurasa namba 14 gazeti la Nipashe limeandika taarifa hiyo. Ni masoko gani hayo? Habari picha linaonekana soko moja kubwa na maarufu pale Dodoma na jipya na zuri kabisa la kisasa, lakini pengine limekosa nalo wateja.
Sawa sawa.
Bana, mambo hatari sana. Lakini gazeti la Nipashe ukilikamata unaweza ukapata hiyo nafasi ya kuzama zaidi.
Sawa sawa. Kujua zaidi. Sawa. Kwenye gazeti la Majira hapa Samia afanya mazungumzo na naibu katibu mkuu UN.
Ndio.
Apongeza mchango wa UN na taasisi zake katika jitihada za pamoja za maendeleo nchini ni katika nyanja ushirikiano wa kidiplomasia na msaada. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi.
Ndio. Majira hiyo.
Majira hiyo.
Ndio.
Mazungumzo ya mkwamo wa kisiasa yashika kasi Zanzibar. Kurasa namba 4 kwenye gazeti la Majira. Barabara kuelekea kampasi ya Mzumbe Tanga kujengwa. Aha, utaipata hapo.
Sawa.
Pongezi kwa TARURA. Utaipata kwenye kurasa namba 4.
Mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Mazuri. Polisi ya wasaka waliomvutisha mtoto sigara.
Oho. Ilitembea sana hiyo video akionekana mtoto ambaye alikuwa anavutishwa sigara yule.
I say. Kurasa namba 4. Basi wewe ambaye hujaipata vizuri hii habari utaipata hapo kwenye kurasa namba 4 gazeti la Majira.
Kabisa.
Aha. TRA Karatu yaanza kutekeleza maagizo. Maagizo gani hayo katika zile siku 100 za Mama Samia Suluhu Hassan? Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. AU, mateso kwa Wapalestina ni lazima yakomeshwe. Habari za kimataifa hizo.
Mambo ya Palestina huko na Gaza huko.
Aha. Ya, tutoke hapo basi tuende kwenye upande wa afya kwenye gazeti la Majira.
Ndio.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani na mtazamo wa kisayansi na Kiislamu.
Ndio. Yameandikwa hayo.
Kwenye gazeti la Majira utaipata habari kwa kina kwenye kurasa namba 10.
Mimi nalikamata gazeti la Mwana Sport kukata kiu yako ya kimichezo.
Sawa.
Habari ni nyingi kweli kweli, lakini habari ambayo imepamba picha ama gazeti hili ni picha ya mshambuliaji Depu kutoka Young Africans, ambapo kichwa cha habari kimekolezwa wino wa rangi ya njano.
Sasa.
Kimeandikwa kwamba hesabu zimekataa. Na habari picha kama ambavyo nimekuambia, ameonekana Depu akishangilia moja mabao yake, ambapo jana aliweza kuyafunga magoli mawili katika ushindi wa 3-0 dhidi ya JS Kabylie kule New Amaan Complex. Lakini Yanga ya izima JSK, Azam FC, Singida Big Star, ila ya kwama robo zaaga bila deni.
Sawa sawa. Okay.
Maana yake hazidaiwi. Zimeheshimisha timu zote ambazo zimecheza kwa kupambana. Sawa, lakini habari nyingine, moto wa Oura Gueye wamshtua Barker sasa kicheko.
Sawa sawa.
Huende ikawa habari njema zaidi. Combination ambayo inazidi kuonekana pale Simba ya mshtua mwalimu wao, kocha wao Barker, na sasa hivi anachekelea tu. Ni habari picha ambayo inaonekana hapa, wakionekana wachezaji wawili wa kikosi cha Simba, Oura pamoja na mchezaji mpya pia ambaye ameingia kwenye dirisha dogo la usajili, namzungumzia Beki Tule. Lakini habari nyingine, TRA United hali si shwari.
Wakusanya kodi hao. Kodi yetu maendeleo yetu, mambo si mambo si mambo. Habari picha imeandikwa hapo. Ni habari ambayo ipo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Natamatisha na habari ya kimataifa ambayo inahusu michezo. Imeandikwa Arsenal yapata nafuu kwa Haaland. Imepata nafuu gani?
Nafuu gani?
Gazeti hili la Mwanaspoti lipo tayari kukujuza kiundani, lakini namalizia kabisa kwa sababu pia linagusa na burudani.
Mwana
Limeandikwa Queen Masanja mrembo mfano wa kuigwa kwa mapambano. Mimi natamatisha hapo.
Sawa sawa. Yalikuwa ni magazeti hayo tuliokuwa nayo kwa siku ya leo. Una neno leo?
Neno la hii leo bana, mkataa pema pabaya panamuita.
Panamuita. Mkataa pema pabaya panamuita. Yalikuwa ni maneno hayo ya mchambuzi Charles Fabian. Haya ndio yalikuwa yetu hapa kwa siku ya leo kwenye uchambuzi wa magazeti. Mkataa pema pabaya panamkuta, panamuita, si ndio? Mkataa pema pabaya panamuita.
Ndio.
Ndio. Tunakuacha hivyo kwa siku ya leo. Tukutane siku ya kesho tarehe 17 mwezi wa pili 2026 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.